Mchekeshaji kutokea kundi la Orijino Komedi Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji ameamua kutuonyesha kitu kingine cha maendeleo katika mkoa wa Mwanza, pamoja na kuwa yeye sio mzaliwa wa mkoa huo. Masanja amefanikiwa kuzichukua headlines kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutuonyesha nyumba ambayo bado inajengwa, yani haijakamilika vizuri, kupitia mtandao wa Instagram. Licha ya kwamba hajaweka wazi kama itakuwa nyumba yake ya kuishi au ni nyumba ya biashara. Masanja amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost picha ya nyumba aliyoijenga Mwanza na kuandika caption inayosema, "Mwanza kamjengo kanakaribia kileleni, hivyo mnaokuja Mwanza na kama ni wapenzi wa maembe msipate shida, yaliyopo hapa yanatosha na kubaki, ila utasaidia na kukusanya mawe." Alafu akamalizia kwa kuhashtag ukiona ufa upuuzieni, sio tatizo kwenye majengo makubwa. Nikufahamishe tu kwamba Masanja ni miongoni mwa wachekeshaji wenye mafanikio makubwa katika tasnia hiyo, ambapo kwa sasa ameoa na anatarajia kupata mtoto na mkewe Monica. By the way, kama utakumbuka hivi karibuni mastaa wa Bongo Flava Aika na Nahreel waliobahatika kupata mtoto hivi karibuni walituonyesha nyumba yao walioijenga kwa gharama za milioni 700. Je, ya Masanja itakuwa na gharama gani na ataitumiaje nyumba hiyo aliyoijenga Mwanza? Tutajitahidi kumtafuta Masanja ili atuambie kila kitu kuhusu hilo. Nikukumbushe tu kwamba kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo, bila kusahau website yetu millardayo.com, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi. Twitter page yetu ni AYO TV. Hii ni AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.